Refresh.
What's up, beautiful people? It's another beautiful Monday kwenye Refresh ya Wasafi TV. By the way, Eid Mubarak kwa Waislamu wote na ambao pia sio Waislamu, and I hope you guys had a blast na mnaendelea ku have fun. Lakini back at what we do best kwenye Refresh ya Wasafi TV, kama kawaida, we got stories za kukupatia, and of course we have BELLE9 kwenye Refresh ya Wasafi TV. It's been a while, man. Hatujakusikia. Lakini coincidentally kwenye Wasafi Festival Dodoma, we bumped into this guy from nowhere, man. Ilikuwa ni bonge moja la surprise, and we saw Young Killer alikupandisha on stage na kuzungumza mambo mengi sana juu yako. Actually, Young Killer amekuwa akikuzungumzia, na hata kwenye jukwaa la Wasafi Festival tulimsikia akikuzungumzia mengi kuhusu wewe kumsaidia na kumtoa mbali and stuff like that. Ni chorus tu uliopiga kwenye ngoma yake ya Diagambe ndo inaleta yote haya, au kuna kingine special ambacho hatukijui kati yenu nyewe wawili?
Kwanza Young Killer nje ya sanaa ni mtu ambaye tunaishi sana, lakini pia mimi ndo nilianza kumtafutaga Young Killer. Nilimwona kwenye feed style akiwa na rap. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nina upendo naye tu. Kwa hiyo nadhani unajua upendo una reflect. Yeah, wanasema goes around comes around. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea kwangu, yani hali yangu ya upendo kwake imerudi. Kwa hiyo ni watu ambao imetokea pia bahati hata kwenye maisha ya kawaida pia tunashirikiana. Na ndio maana unakuta kwenye nyimbo ambazo nyingi tu nashiriki. Yaani Young Killer akiwa na project akinipigia, ni mtu ambaye yani usishangae hata tukifanya albums, hata tukifanya mixtape, ni mtu ambaye tunaishi maisha zaidi ya mziki. Na unajua hicho kitu sio kitu kirahisi sana kwa wasanii. Kwa hiyo imetokea mimi na Young Killer tumematch, kwa hiyo ni kitu ambacho automatically.
And of course BELLE9 ni miongoni mwa wasanii ambao mlikuwepo mwaka jana kwenye Wasafi Festival Morogoro pale, kama tunavyojua mwenyeji wetu. Now mwaka huu umetokea kama surprise kwenye Wasafi Festival Dodoma. I want to know comment yako kuhusiana na Wasafi Festival 2019, unaizungumziaje?
Kiukweli ni kubwa na ya tofauti kwa sababu ni kitu ambacho watu wana hamu nacho zaidi, kwa sababu mimi nazunguka sehemu nyingi tofauti. Of course naongelewa vizuri, comment nyingi zimekuwa nzuri na watu wameona ule utofauti wa mwaka jana na mwaka huu. Hicho ndio kitu ambacho watu wanakiongelea zaidi, kuanzia maandalizi, performance za wasanii na kila kitu kama unavyoona tofauti na mwaka jana. Even mimi nimekuja hapa pia nimeona, yeah, hivyo hata nilipokuwa stage kuna kitu ambacho nimekiona cha tofauti. So shout out sana kwa maandalizi ya watu Wasafi, ni kitu poa ambacho kinaonyesha direction ya music industry yetu na kwenda wapi.
But of course usitaki kujitoa ufahamu, BELLE9, umekuwa kimya sana kwenye upande wa muziki na mashabiki zako wamekuwa wakikuulizia, and you have this tendency ya kukaa kimya every now and then. Sasa we want to know kwenye upande wa muziki wako, what's coming, what's new?
Mimi sirudi, mimi nipo kwa sababu all the time nipo, kama hivyo kwenye chorus, I mean kwenye wimbo mpya wa Young Killer nipo, na kuna ngoma nyingi nimefanya collaboration za, kuna nyimbo nyingi of course zimetoka nipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nipo tu, ina maana ni ku release sababu videos zipo, tracks zipo. Kwa hiyo ni ku release na kuendelea kuwepo kwenye mainstream tu, lakini pia sometimes tunafanya vitu vingine, unajua tuna mambo mengi out of music na ni vitu ambavyo sio lazima sana kuviongea kwenye cameras. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao tukitaka kufanya comeback ni dakika moja tu. Nimealert leo kwenye Instagram na Twitter kama New Banger inakuja. So New Banger nadhani kabla mwezi haujaisha au tatoa ngoma mpya.
Ila ni parefu.
Watu wanaongea Of course ni parefu kwa sababu najiamini vitu ambavyo nafanya ni vitu vya kuishi.
Ni parefu kwenye
Ni muziki ambao unaishi. Kwa hiyo ukiangalia wimbo kama Take Away, uandishi, beat, style, dada, nimekuwa nikiswitch kila siku. Kwa hiyo sometimes napumzika kusoma pia watu wengine wanafanyaje Afrika Mashariki, duniani, muziki wa asili pia wanafanyaje. Kwa hiyo ni katika kutafuta material. Huwezi kuwa unaimba tu kila siku tu, oh man. Kuna vitu vingine vya kufanya bro. Of
Alafu we know wewe ni bonge moja la msanii, lakini kumekuwa kuna uvutano uvutano wa nani ni king wa R&B kati ya Ben Pol pamoja na Steve R&B. Sasa mashabiki zao wamekuwa wakivutana nani tumpatie king of R&B. Wewe unahisi nani ana style king of R&B au wewe?
course ufalme ni kitu ambacho mashabiki wanakupa. Kwa hiyo mimi nadhani wa relax tu. Yani watu watamuona mfalme nani. Sio lazima uongee. Ya kazi tunaongea.
Kuna mfalme mwingine anarudi.
Ah?
Si ndio? Belle
Sio mfalme, mimi ndo mfumo wenyewe wa muziki. Yani mimi ni Ni designer, mimi ndo na design game. Nikitoa trap watu wanafanya trap. Nikitoa R&B watu wanafanya R&B, wanaandika maandishi kama yangu. Nikifanya ideas watu wanafanya ideas. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye uking, nimetoka kwenye competition, nimetoka kwenye R&B. Mimi ni designer, mimi na design muziki. Kwa hiyo sasa hivi naweza kudesign muziki mwingine watu wakaufuata pia. Kwa hiyo sipo huko.
Refresh.